Mtazamaji wa Ifag Fashion, karibu tena katika kipindi chetu. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tunaenda kukata nguo ya mtoto, ni soro ya kutoboa, afu yake itakuwa ni off shoulder. Kitambaa chetu ni hichi hapa, ni mita 1.5. Na kikunja mara ya kwanza, nimesha kikunja mara ya kwanza hivi, na kikunja tena mara ya pili, kisha nakikunja tena na kuwa nimekikunja mara 8. Kwa hiyo vipimo vyangu nitaenda kuvigawa. Tumbo nitaligawa mara 8. Tumbo ni 20, tunagawa kwa 8 ni 2.5. Ni hapa hivi. Tumeweka mstari wetu, tunatoa hafu ambao ni 9, tunatafuta urefu ambao ni 26. Kwa sababu ya nchi za kushonea naweka 28. Natafuta urefu sasa wa nguo nzima, na hapa nimepata kwenye 22. Kwa hiyo ninazunguka na hii 22 na 22 na 22 mpaka. Baada ya hapo nakata sasa kipande changu na kitoa. Tunaenda sasa kukata kipande cha mbele. Kitambaa chetu ni hiki na kikunja mara moja hivi, nakuwa mara mbili. Naanza kuchukua vipimo. Hafu ni 9, nakatia kwenye 10 kwa sababu ya nchi ya kushonea. Alafu kisha huku juu ninaruka nchi 2.5, ambao kwa hiyo hafu nitaipatia hapa. Nimeruka nchi 2, nchi 2.5. Baada ya hapo ninapima shingo hapa hapa kwenye nchi 2.5. Kwa hiyo shingo lake litakuwa ni nchi 3.5. Upana wa shingo utakuwa nchi 2.5. Natengeneza shingo yangu. Napima kwapa, urefu wa kwapa. Hapa juu nimeacha nchi 2.5. Hizi nchi 2.5 na hesabu kutafuta kwapa. Kwapa lake ni 5 sababu ni mtoto. Nanyosha mstari. Baada ya hapo nachukua vipimo sasa. Huu ni mstari wa kwapa ambao nitapimia kifua, kisha huku nitapimia hapo tumbo. Hapa hili ni shingo. Baada ya hapo napima sasa kifua. Nimeweka alama hapa ya kifua. Kifua ni inchi 19. Nigawa mara 4, nagawa mara 4, napata inchi 4 na robo 3. Ni hapa. Nimeweka alama, kisha nimeongeza inchi 2 za kushonea. Tumbo ni 20, nimegawa mara 4 ni inchi 5, naongeza inchi 2 za kushonea, ni nanyoosha mstari wangu. Kisha baada ya hapo, ili kupata kwapa, nanyoosha hapa lilipopata kifua kuja kwenye shingo. Nanyoosha mstari wangu sasa kuja kwenye shingo hapa. Baada ya hapo natengeneza shingo langu ni la duara. Kwa nimemaliza, sasa naenda kukata nguo yangu. Hiki ni kipande cha mbele. Sasa tunaenda kukata kipande cha nyuma. Nimekuja kipande changu, ninaacha nchi za zipu kama nchi 1.5, kisha ninakata. Baada ya hapo naweka alama kwa ajili ya datsi ambayo ni nchi 2.5. Naweka alama kwenye zipu, naweka na hapa juu, kisha hiki kipande cha nyuma nakiachanisha. Baada ya hapo nitaenda kugeuzia lining, kisha niishone nguo yetu, alafu utaona itakavyokaa. Mkono wa nguo hii sasa na ukunja mara ya kwanza. Mkono huu utakuwa ni mkono wa lastiki. Hapa ninaweka nchi 6 kwa sababu hapa nitavutia lastiki na wewe utavutia tu vile ambavyo unapenda. Kisha ninaulaza kwenye kwapa.
Inchi 7. Mapana yake pia huku yatakuwa na lastiki, kwa hiyo unatakiwa uwe mpana ili uje uweke lastiki yako vizuri ipendeze. Sasa naenda kuukata kisha tuushone, alafu utaona namna utakavyokuwa. Muonekano wake utakuwa namna hii. Na hapa tukija tukivuta lastiki tukiuweka, utakuja ukae hapa. Kwa hiyo ile lastiki itavuta, na huku pia tutavutia lastiki, utakuwa umekaa namna hii hapa. Na nguo yetu sasa muonekano wake ndio huu kama unavyoiona hapo, tayari imekamilika. Nikuombe wewe ambaye bado hujasubscribe, usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Karibuni sana. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Kama bado utakuwa hujaelewa, namba ya simu inapita hapo. Tafadhali uchukue ili tuendelee kuwasiliana na kusaidiana katika kujifunza kushona.